Naam, salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
Wananchi waliohama kwa hiari kutoka hifadhi ya taifa ya Ngorongoro wanatarajia kuendesha shughuli za kilimo zinazozingatia mbinu za kisayansi na kanuni bora za kilimo ili kujihakikishia usalama wa chakula na biashara ya mazao ya kilimo. Wananchi hao watanufaika na mpango huo kufuatia utekelezaji wa jukumu endelevu la Wizara ya Kilimo la kutoa elimu ya kilimo na uhakika wa chakula kwa wananchi hao. Katika kutekeleza jukumu hilo, Wizara ya Kilimo imeshatuma timu ya wataalamu iliyoongozwa na mkurugenzi msaidizi wa idara ya usimamizi na mipango ya matumizi ya ardhi ya kilimo, Mhandisi Godwin Makori, kwa ajili ya zoezi la uchukuaji wa sampuli za udongo ili kupima afya ya udongo. Wananchi watakaonufaika na huduma hiyo ni wa vijiji vya Msomera, wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Saunyi, wilaya ya Kilindi mkoani Tanga na Kitwai, wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara. Ndege kubwa ya jeshi la Qatar imewasili nchini ikiwa imebeba misaada ya vyakula na vitu vingine ambavyo vitapelekwa kwa waathirika wa maporomoko ya udongo na mawe yaliyotokea Disemba 2023 katika wilaya ya Hanang mkoani Manyara na kuwaacha waathirika wengi bila makazi na vyakula. Msaada huo umepokelewa na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Ummy Nderiananga katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambaye amewahakikishia wahisani hao kuwa misaada hiyo itawafikia walengwa. Akikabidhi misaada hiyo, balozi wa Qatar nchini Tanzania Fahad Rashid Almarek amesema wameguswa kutoa msaada huo kwa watu wa Hanang kwani serikali ya nchi hiyo inatambua madhara makubwa walioyapata.
Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndio tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro, usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.